Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Nay wa Mitego True Boy. Sasa huyu jamaa tunafahamu kwamba alitoa video yake ambayo inaitwa wimbo unaitwa Mungu Yuko Wapi.
Mungu yuko wapi?
Ni video fulani hivi ambayo watu wengi walionekana kuizungumzia kwa ukubwa kutokana na ujumbe wa wimbo, vile vile aina ya video.
Yeah.
Na hadi sasa hivi tunavyoongea kwa namba 3 on trending, lakini design kama watu wengi waliweza kukosoa ule wimbo na kusema kwamba jamaa amemkufuru Mungu, unajua?
Yeah, watu walikuwa wanalalamika sana kwa sababu ule wimbo kwanza, hata wewe unayesikiliza lazima uogope, sema ha, nikiendelea kusikiliza mara ya pili sitaonekana mtu wa ajabu. Ila kulingana na watu jinsi wanavyoongea ndo unavyozidi watu kutafuta kuangalia, je, ule wimbo na nini sasa, mbona watu wanasema kwamba anakufuru kafanyaje hivi na nini?
Ya kutafuta kutazama.
Unajua watu wanazidi kufuatilia wanaoangalia, ndio maana hadi umefika namba 3 on trending kwa sababu ya watu. Yaani ukisema tu kwamba ule wimbo ni hatari bana, si yani kakufuru katukana Mungu si nini, watu wanaenda kuangalia, unazidi kupanda zaidi.
Ya, watu wanaenda kuangalia, unajua zile.
Yeah.
Mle ndani utasikia kuna ujumbe kama anasema mbona makahaba ndo wanapata hela alafu mwanamke ambaye anasali kila siku hapati pesa.
Yeah.
Anasema kwamba mbona Mungu anatumia jina lako wakati wanatumia nguvu za giza kuponya watu wako.
Yeah, kweli. Yeah.
Unaona zile. So kuna mambo ambayo anayaongea mle, anasema mara Mungu sijui yani jamani.
Mara anasema Mungu umeshakula kona, shetani ametake over. Kwa maana yake Mungu kwa matendo yanayofanyika humu duniani, yaani wimbo fulani kusikiliza unaweza kuogopa kama yaani mtu ambaye unakuwa na hofu ya Mungu unasema ah, mmoja jamaa kapitiza mipaka, lakini
Yani Lakini hatujui, unajua wanasema sanaa waga ni fumbo, na uendo kakuta labda sisi tunavyojaji sivyo ambavyo yalizamilia kuandika, unajua zile.
yeah. Yeah, kweli.
So kuna wengine ambao wanasema mara sijui ni viongozi, kuna wengine wanasema sijui nini. So kuna mambo mengi by the way ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka muda huu tunavyoongea ni kwamba kuna baadhi ya wachungaji watumishi wa Mungu wamejitokeza na kusema kwamba bwana, kitu ambacho Nay kakiimba ni kosa kubwa, kwa sababu ni kosa kujaji uwezo wa Mungu, yaani power ya Mungu kuijaji na kusema kwamba Mungu uko wapi.
Nakosea. Kweli. Yeah, yani issue ya kumwangalia tu Mungu ni yani kwanza kumuuliza Mungu kwamba matendo ambayo unaona maovu yanayofanyika duniani alafu umekaa kimya, yani kama vile unajua Mungu haitaki unamtuhumu Mungu.
Maana yake ni kama vile kumjaji. Unamshutumu.
Sasa yani kufikia hatua mpaka kwanza kumhukumu Mungu, unamlaumu Mungu ni dhambi kubwa sana, inakuwa ni kufuru.
Ni dhambi kubwa sana.
Lakini ndio hivyo sasa, ni lugha ya kisanii, lakini lugha ya kisanii ambayo iko open sana, yani mtu anajua moja kwa moja hapa jamaa anamlaumu mtu fulani, unaona.
Anamlaumu mtu fulani.
Sasa yani yeye amekuwa hivyo, nyimbo zake nyingi sana waga na anafanya mambo ya hivyo ovyo ovyo sana.
Ya, sasa ukiachana na hivyo ni kwamba sasa hivi bwana, kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa mitandaoni ni kwamba Nay wa Mitego ameweza kuibuka na kusema kwamba ule wimbo kutokana na jinsi ambavyo ile video ameicheza, mamake mzazi, mama Nay wa Mitego, mama True Boy, au mama Emmanuel, au sio?
Yeah.
Ya mama Emmanuel bwana ameweza kusema kwamba ule wimbo anatakiwa kuufuta mara moja, yani ile video yote anatakiwa kuitoa kwenye YouTube na sehemu zinginezo ambapo kaiweka. So kuanzia mpaka sasa hivi ni kwamba Nay wa Mitego anasema anajaribu kumconvince mama yake ili aweze kumuelewesha vizuri kuhusiana na maudhui ya hiyo video, lakini mama yake asipomuelewa basi hana budi kuifuta.
Yeah. Lazima ifute, na amesema kwamba hivi ina kama wiki moja inaelekea ya pili, eh?
Ina kama wiki moja kweli?
Au ina muda gani sasa hivi?
Mbona ina siku chache. Hebu ngoja nijaribu kuiangalia hapa ili tuone ina siku ngapi toka ilipopandishwa kwenye YouTube.
Ni siku chache.
Ngoja hapa, nyimbo ambazo ziko trending ina siku 5.
Na siku 5. Kwa hiyo inakaribia wiki moja. Leo ndo mama yake kaiona. Mama toka siku zote imetoka, mama yake akaja kuiona na
Labda pia alikuwa ameshaiona lakini bado alikuwa ni tafakari.
yeye na nani Nay wa Mitego anasema kwamba mamangu leo amebahatika kuiona hiyo video na akanipigia simu.
Nay wa Mitego.
Akamwambia huu wimbo na maana gani? Mbona
Yani video iko vizuri, audio iko vizuri.
anasema maneno, yani yeye amesikiliza maneno iko sawa, lakini video akasema una maana gani hiyo, yani hiyo video? Na akamwambia naomba ifute mara moja. Kwa hiyo Nay wa Mitego anasema najaribu kumshawishi mamangu, kumconvince kama ataweza kunielewa atafanyeje? Ataiacha endapo sipomuelewa, ila ana asilimia 60 mpaka 70 za wimbo kuondolewa YouTube kwa sababu mamake ameshamlaumu, na anasema kwamba yeye hajafanya hata nini hii media tour yoyote kuhusiana na hiyo ngoma wala kufanya promotion ya hiyo ngoma. Lakini mamake ndo leo anamwambia kwamba hiyo ngoma itakuwa ifanyeje, uifute kwa sababu hiyo video itakuwa ifute. Na amesema kwamba hivi endapo mamake atashindwa kumuelewa kwa leo ataanza kuifuta.
Sehemu zote ambazo ameposti, kama ni Insta ameposti vipande atafuta, mpaka na YouTube kwa jumla atafanyaje? Ataiondoa.
Na kitu kimoja ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba mamake bwana anasema ile audio iko vizuri, yani maneno yale mamake kalizia kabisa. Inawezekana tayari mamake kashaeleweshwa kwamba mama bwana, mimi simlaumu Mungu, lakini ni hivi na hivi na hivi. Unajua tena mzazi na ni kitu kizuri, yani mzazi kama mzazi kufuatilia mwanangu amefanya nini, ameposti wapi, nikione. Mzazi ni moja kati ya kitu ambacho mzazi unatakiwa play part yako. Na sio kama mzazi unakuwa na mtoto msanii basi unamwachaniza tu, yani kwamba aweze kufanya chochote. Sasa pale maana ya mzazi inakuwa haipo tena
kabisa. Unajua kuna kipindi fulani aliwahi kuulizwa mbona mtoto wako alikuwa anaulizwa kwenye media kwamba mamake na Nay wa Mitego. Kwa ndio maana hadi hii asili ya mama kufanya kitu, kwa sababu anajua anaweza kaja akafuatwa na waandishi wa habari kuulizwa. Aliwahi kuulizwa maswali mengi sana kuhusiana na Nay wa Mitego kuhusu watu kana wanasema kwamba aliulizwa, inasemekana mtoto wako anadai kwamba Nay wa Mitego ni Freemason. Akasema hapana, unajua kwamba akaulizwa kuna namba fulani ambayo ana kila wimbo wake lazima aitaje, unaona Yeah, 966.
ile 966.
Akasema mimi sielewi, lakini ile namba tu anahitaji, umeona vitu vingi sana. Kwa hiyo alimuuliza mama na yeye mwenyewe akataka hadi kulia, akasema mimi nakuwa najisikia vibaya sana kila mtu anakuwa anamshutumu mtoto wangu kama ni Freemason, umeona? Wakati mimi namfahamu Emmanuel sio mtu wa vile, yani ni mtu ambaye yani yuko tofauti kabisa na jinsi anavyomchukulia kwenye video, umeona? Ni mtu mpole, mkarimu, vitu kama vile, unaona? Sasa na hii ndio maana amefikia hatua ya kusema kwamba hii ngoma ifutwe kwa sababu anahisi anaweza kaja kaulizwa.
Itakuja kusababisha matatizo zaidi. Unajua hata kwenye hii video jinsi ambavyo amecheza, wale watu ambao wamejifunika funika yale mashuka yale, unajua.
Of course, na shai kuulizwa tena hiyo issue, aliulizwa zile video za nyuma kwamba kuna video fulani alikuwa anatoa mara madamu nini zile aliulizwa. Sasa watu wanakuwa wanamfananisha kama vile mara anakuwa anaongea mimi rafiki wa Lucifer. Aliulizwa maswali mengi sana na akasema labda tu ni nyimbo tu jinsi anavyoimba, lakini sio kwamba mwanangu anafanya mambo kama hadi alitoa machozi mama, unaona. Sasa anahofia tena hii video jinsi ilivyo, unajua ilivyo kaka vile inatisha tisha, watu wamejifunika manini manguo, yani unajua mtu haonekani, mara mtu kafungwa makamba kichwa kiko nyuma.
Majini, majini haya.
Kwa maana yake mama yake anahofia anaweza kuja kuuliza maswali kama yale ya zamani, umeona? Kwa hiyo anaweza kuwa na hofu ile, ndio maana amemwambia aifute hiyo video. Unaona wimbo amesema anakubali, lakini hiyo video ifutwe, anahofia watu wanaweza kumfananisha na mambo ya kishirikina, umeona?
Mambo ya Freemason, huko.
mambo ya Freemason au mambo ya uchawi nini, unajua. Kwa ndo maana kwamba anaonekanaga sana gani, anasema mimi rafiki Lucifer, Lucifer ambaye ni shetani. Sasa inakuwaje sasa tena na video zake zinaonyesha kweli yupo anafanya majitu ya ajabu, mara madamu anamwaga. Sasa wewe uogopi kitu chochote na unajua kumshauri kitu chochote? Akasema huwa anaongea naye na kabla ya video zake huwa anafanyaje, ananionyesha wakati mwingine. Sasa hii sasa alimwambia aifute kwa sababu hakuiona kabla ya.
inawezekana mama hakuiona kabla,
Kwa maana yake sasa hivi anamwambia aifute kwa sababu kwa kofia yale yale kwa kwenye video ambayo ilionekana kwanza anatisha sana. Yaani kama hujaiona hii ngoma bana inaitwa
Yaani kabla Nay wa Mitego bado hajaifuta, basi ungeenda kuiona na ukagundua je, mama yupo sahihi au hayupo sahihi kumwambia Nay wa Mitego aweze kuifuta hiyo video kwenye akaunti ya YouTube na vile vile sehemu yoyote. Yaani hiyo video mama haitaki kabisa, labda atoe video nyingine.
Nyingine. Wimbo amesema uko fresh, ila atoe video nyingine, si ndio hivyo?
Unaona?
Aifute afu afanye taratibu mwingine. Kwa hiyo Nay wa Mitego anasema kuna 60% au 70% ya wimbo kufutwa.
Ila lakini naye anasema kwamba watu wa save bwana.
Watu wakae nayo bana.
Watu kama hujaipata basi nakushauri uende ka download chapu kae nayo.
Uwe nayo, unajua. Kwa maana yake hapo sasa unajua atakapige mkwanja kwa njia hiyo. So unajua bana ikishafutwa maana yake kama hajaingiza hela na si na views wengi kweli. Na wao wengi sana. Kwa hiyo bana ndo anawashauri sasa wale ambao hamjaiona, ingia YouTube kaangalie, na una download unachukua.
kama unaipenda lakini
Watu wanaogopa ile ngoma. Utakaa na ngoma kama ile mbona ni hatari sana.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.